Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana ni mwema. Nimemwona Bwana katika maisha yangu, na katika masomo haya ambayo tumekuwa tunaendelea, nimeendelea kumwona Bwana katika maisha yangu. Bwana amegusa maisha yangu. Mfululizo wa masomo haya na mahubiri haya ya usiogope kurudi nyumbani, nimemwona Bwana katika maisha yangu. Bwana amegusa maisha yangu. Bwana amebadilisha maisha yangu. Kiukweli sikuwa hivi. Nilipokuwa naanza somo la kwanza, sikuwa hivi kama ninavyokaribia kumaliza masomo haya. Bwana amenibadilisha, Bwana amenibariki, Bwana amenitengenezea kitu katika maisha yangu. Na tunapoingia leo katika somo hili la 20 au sehemu hii ya 20 ya masomo haya yanayosema usiogope kurudi nyumbani, na kuletea tena taarifa nyingine. Nani watakuwepo katika nchi mpya? Ni nani watakuwepo pale? Tuombe. Baba na Mwokozi wetu, watu wengi wanatamani kuwepo katika nchi mpya. Watu wengi wanatamani kuwepo pale. Hata mimi ninatamani kuwepo pale. Tusaidie tuone ni nani atakuwepo pale katika nchi mpya na nani hatakuwepo. Katika jina lako tunaomba na kushukuru, amen. Kama ambavyo tumesoma katika somo lililopita ambalo tulisoma katika kitabu cha Ufunuo 21 mstari wa kwanza mpaka ule wa 7, nisome tu fungu lile la 7. Anasema, yeye ashindaye atayarisi haya, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu. Ukitaka kuingia katika nchi mpya ni lazima ushinde. Ni lazima ushinde. Hakuna namna nyingine yoyote itakayonifanya mimi, itakayokufanya wewe, uwe kiongozi wa serikali, uwe askari wa jeshi, uwe askari polisi, uwe daktari wa kutibu watu, uwe namna yoyote katika dunia hii, uwe mwanasiasa, uwe kiongozi wa dini, uwe una kanisa lako, watu wanakuja kuabudu, wanakuheshimu, uwe baba wa familia, uwe mama wa familia, uwe mtoto katika familia. Hakika kama hutashinda, hutakuwepo katika nchi mpya. Lazima kuwe na ushindi. Na hapa hakuna matokeo ya draw. Hakuna draw. Hakuna kwamba tumeenda kwenye mashindano haya tumetoka sare. Hakuna, hakuna. Lazima kushinda. Hata kama watu wanakuheshimu, hata kama ukipita barabarani watu wanakupisha, hata kama wewe ukikohoa kila mtu anatetemeka, hautakuwepo katika nchi mpya kama hutashinda. Ni ngumu, lakini ndio ukweli. Lazima ushinde, lazima nishinde. Hata kama umekuwa mzoefu katika neno la Mungu kwa miaka nenda miaka rudi, hata kama umewasilisha mahubiri kama haya au mafundisho kama haya katika mitandao ya kijamii, katika viwanja vya hadhara, mahali popote, katika redio, katika nini, kwa muda mrefu, kama hutashinda, hutakuwepo. Hutakuwepo. Biblia haisemi uongo, anasema yeye ashindaye. Na katika Ufunuo sura ya 2 mstari ule wa 10 anatutia moyo, anasema usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyo ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Anatutia moyo, usiogope mambo yatakayokupata. Ili uwe mshindi, mchague Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Usiogope ndugu wanasemaje, usiogope. Kama umejua ukweli, ishi katika ukweli, usiogope. Yohana wa Ufunuo anasema usiogope mambo yatakayokupata. Unapotangulia mbele, angalia mbele tu, usigeuke nyuma. Huna haja ya kurudi nyuma. Usigeuke nyuma, usiogope. Usiogope kutengwa na ndugu na familia na marafiki.
Hawa ni wa kitambo tu katika dunia hii. Usiogope. Usiogope kufukuzwa kazi au kushushwa cheo au kuhamishwa au kufanya nini kwa kumchagua Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Usiogope. Yuko Mungu katika Israeli ambaye hajawahi kushindwa hata siku moja. Anasema usiogope, maana tunayo nchi mpya, tunataka tukakae pale, lazima tushinde. Anasema usiogope kutukanwa. Utatukanwa. Hata mimi katika masomo haya tu ambayo nimeyaleta nitatukanwa, siogopi. Nitasemwa. Wengine watatamani hata kunitemea mate, wengine watanibeza, wengine watabeza hata ujumbe huu, na kuambia usiogope yatakayokupata. Uwe mwaminifu tu, uwe mwaminifu hata kufa. Dhambi isiwe na nafasi katika maisha yako. Ukishafika viwango dhambi haina nafasi katika maisha yako, anza kushangilia. Mathayo 24 anasema muyaonapo haya inueni vichwa vyenu mshangilie, maana wokovu wenu umekaribia kuliko ilivyokuwa jana na juzi. Dhamiria kuwa mwaminifu, amua kuwa mwaminifu. Sema uzinzi basi, kwani hata hivyo tangu umefanya uzinzi umepata nini? Umepata nini? Dhamiria kusema pombe basi, tangu umeanza kunywa umepata nini? Dhamiria kusema pombe basi, imetosha. Kutukana basi, kusema uongo basi, kumetosha. Kuwa msomaji wa neno na fuata Biblia na Biblia peke yake. Fuata Biblia na Biblia peke yake. Usiogope kurudi nyumbani. Usiogope, usiogope kurudi nyumbani. Karibu tujifunze zaidi. Hata baada ya masomo haya yatakuja masomo mengine. Tuendelee kujifunza pamoja. Usikimbie, tulia, tujifunze pamoja. Yesu anakuja tena. Karibu katika maombi na maombezi. Tutaendelea kukuombea, tutaendelea kukutia moyo. Yesu anapokuja atukute tayari kwa ajili ya uzima wa milele. Tuko tayari kukufikia. Tuko tayari kukufikia kwa kupitia namba zetu za simu, kupitia email, kupitia mitandao ya kijamii. Tuko tayari kukufikia. Mungu akubariki. Nina imani sasa, nina matumaini mapya kwako ya kwamba tutakutana katika nchi mpya. Ninaanza kuona asubuhi ya kukutana na wewe. Ninaanza kuona asubuhi ya mtu kama wewe uliyekata shauri. Ninaanza kuona asubuhi mpya ya maisha yako yaliyobadilika. Watu wanakuona tofauti ya jana na juzi. Barikiwa na Mungu akawe pamoja nawe. Ni ombi langu na ni ombi letu katika Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.